Kwanza hapa najua kuna watu wananidai.
Nakudai ndio.
Yeah, unaelewa. Na kuna watu nilishawapanga nikasema basi Mwangaza kama ikitokea tumesha saini sisi tunamalizana nayo dunia ikiisha matumizi ya diary tunahama nao kwenda kwa sasa. Sisi tunachotaka kuhakikisha tunarahisisha maisha kwa sababu bado tunatumia, ndio maana nyinyi mko hapo waandishi wa habari wengine mnazo diary, kwa hiyo bado dunia iko hapo, kwa hiyo bado hatujatoka, ila tukifika wakati tukiona tunatoka wote tumemalizana na mambo ya diary, tunahama nao tunaenda nao. Sisi tunachotaka kurahisisha maisha ya Watanzania, lakini watu ambao wanataka smart diary tayari Mwangaza wameshapokea oda. Kwa mfano, kuna watu kutoka Kongo wamechukua smart diaries ambazo Mwangaza wamewaletea. Kwa hiyo tunachosema Mwangaza unakuja kama kuna menu pale, wewe unachagua unataka kula nini na unaweza kukipata hicho ambacho unakitaka. Kwa hiyo mwanangu Fido na mtu mwingine yote ambaye angetaka labda kwenda kwenye mwendo wale ma iPad manini, yeye alete oda pale, na sisi kwa taarifa yako kama Mwangaza, sio mkurugenzi, tunamwandikia jina hadi kwenye nani, kwenye ile tablet.
Kwenye tablet na kwenye nafikiri kila kitu kinaenda sawa kwa sababu Tanzania nzima inajua kwamba kazi zote hizo nafanya.
Yeah. Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo usipate shida hiyo. Na hata kama mtu anaamua hata kujiandika kwenye shati, hata kutumia tumtafutie mashati ya kuandika, kuna mashati ya mistari hivi.
Yeah.
Hata kuandika kwenye Mwangaza anakamilisha. Yaani Mwangaza kwa kifupi, sisi tunataka Mtanzania apate kile roho inapenda. Swali lingine.
Biashara ina upana mzito sana au upana mkubwa sana. Sijajua ni kwa namna gani mmeplan ukiwa kama balozi labda kuwafikia ambao wanataka kuandaa labda hizo stationery wakiwa mikoani. Lakini pia watu wanasema, wahenga walisema mali bila daftari hupotea bila.
Potea.
Yes, sijajua pia umeplan njia gani za kuwafikia wale wafanyabiashara wadogo wadogo ambao hasa kufikiwa na hizo tablet kwa kidogo ni ngumu, lakini madaftari ndio wanatumia. Kwa namna gani umeplan Mwangaza iweze kuwafikia na wao waanze kuishi na matablet?
Sawa. Asante sana. Kwanza mimi wakati nilipata hii kazi, kijana unauliza maswali mazuri sana. Nimependa sana. Na niseme tu mimi kama balozi nilivyopata hii kazi, cha kwanza nikaanza kuwaza strategy za kuiuza Mwangaza. Kwa hiyo cha kwanza ambacho sitaki kuitoa hii silaha kwa sababu najua marketing ni strategy, unaelewa? Na nikitoa hapa hii siri tayari kuna mtu mwingine ataiba siri yetu hivi na hivi. Ila mimi ninachotaka niwahakikishie Watanzania, targets ambazo tuko nazo ni kumfikia. Yaani yoyote ambaye umewahi kupita mtaani ukasema hivi, nimeenda kununua peni kwenye stationery moja hivi pale, huyo atakuwa ana product kutoka Mwangaza baada ya mimi kuingia kazini. Na nilikuwa nawasiliana na mkurugenzi, naanza kazi lini, kwa sababu nilijua labda tutaanza mwezi ujao. Mkurugenzi amesema kesho nianze kazi. Kwa hiyo wale watu ambao wapo wananifollow kwenye account zangu za Instagram, utakuwa unaona vile ambavyo tutakuwa tumewakolabo page ya Mwangaza ili uweze kufuatilia vitu zaidi. Na sisi tunachofanya, nitaka niwahakikishie watu waelewe kwamba tunataka kuhakikisha kila mtu anayefanya shughuli inayohusiana na stationery mtaziona product za Mwangaza. Huo ndio mkakati ambao hauna mjadala kwenye hilo eneo. Nyinyi mnanijua mimi nikiwaga nafanya vitu vyangu havijawahi kufeli hata kitu kimoja. Kwa hiyo nina hakika anytime tutawaita kwa ajili ya mimi kuongezewa malipo ya kampuni ya Mwangaza kutokana na kazi itakapokuwa. Na mkurugenzi aliniahidi, alisema the more number inakuwa mzigo unaongezeka, si ndio?
The more money. Yeah.
Tulivyoongea naye ofisini.
Kabisa.
Kwa hiyo nikuhakikishie boss, sisi tuko hapa kuhakikisha hela ya kutulipa sisi inaongezeka, kwa sababu tutafanya kazi bila kuchoka. Asante sana mdogo wangu kwa swali zuri. Na wengine mko waandishi wa habari hapa, mkiona mpati habari mnakuja tunawaweka, tunaingia kwenye mchakato huu, tunapiga kazi huko na mnapata hela.
Kuna swali, kuna mkono kule nyuma. Hapo nyuma nimeona mkono.
Habari zinaadimika.
Karibu, karibu.
Swali langu ni thamani ya mkataba kwa Masanja.
Oh my God.
Gani ya mkataba?
Sasa thamani unataka kujua mzigo ambao nimeuvuta, uongo bwana.
Acha. Swali zuri though.
Kusanya shilingi ngapi?
Yes, sasa jamani tuseme cha ukweli. Issue za hela, kwanza hapa najua kuna watu wananidai.
Nakudai ndio.
Yeah, unaelewa. Na kuna watu nilishawapanga nikasema basi Mwangaza kama ikitokea tumesha saini nitapunguza. Sasa akisikia mzigo ambao nimeuvuta sasa nisipunguze, nilipe kamili. Kwa hiyo hii ya issue ya shingapi hii tusiseme kwa sababu ni vitu vya kibinafsi sana. Nyinyi muelewe kwamba nimepata hela kwa sababu Mwangaza sio kanisa, sio msikiti, kwamba eti tumekuja kufanya kazi ya kanisa ya msikiti. Kwa hiyo kuna mzigo, kuna njulunju ishatoka. Ila ni shilingi ngapi hiyo mwanangu wetu ongea sasa kipaso na kufungulia pale kwenye masifuri sifuri cheki kisilisili, umeelewa?
Koma ngapi koma?
Pale kwenye vinukta nukta hivi sikumbuki ni vya juu au vya chini, ila vingi. Vimkato mkato vile hivi. Baada ya 03 afu mkato viko vingi, si ndio chief?
Yeah. Yes.
Aliidhinisha chief wangu, hana shida. Kwa hiyo mzigo upo amana. Swali lingine mwanangu, issue hela tutaongea baadaye.
Nataka kufahamu sawa, nataka kufahamu kwenye hela bidhaa zenu bei zake, kwa sababu nimefuatilia kwenye page ya Instagram kuna package ambazo ndani naona zina vikombe, sijui kuna vijagi vile, mtu anaweza akaogopa kote milioni kadhaa kupata hii package au kumbe ni 2,000.
Okay. Right. Sasa sisi kwanza tuseme hivi, Mwangaza ndio maana tumewapa nafasi watu waweze kuona kwanza product zetu. Sisi ndio kampuni pekee nimekwambia inauza vitu Tanzania kwa bei ya kiwandani, kwa bei ya China. So nini unataka, tutakupa price ya hiyo kitu, na I'm sure hiyo bei hautaipata kwenye kampuni nyingine yoyote inayofanya kazi kama tunazofanya Mwangaza. Hautaipata kwa sababu sisi mzigo wetu ni kiwandani tu hapa tumteja. Kwa hiyo kuhusu price usiumize hata kichwa. Chochote unachotaka wewe tuambie unataka nini, tukupe price ya hicho kitu unachotaka, hautajutia. Si ndio boss?
Yes, labda kwa kuongezea kidogo, swali lako ni zuri sana. Watu wengi wanapata shida sana kujua price ya kila kitu wanachokihitaji. Mwangaza imeshajipanga muda mrefu sana kumrahisishia hata ambassador tutakayemtumia kwa siku hizi kuanzia kesho. Tulichokifanya sisi ni utaratibu ambao tumekuwa nao na ndio maana mnaona kwamba tumepata tuzo ya kinara wa Kariakoo. Kupata tuzo Kariakoo ukiwa mtu peke yako ndani ya wafanyabiashara zaidi ya 1000 inakuwa ni ngumu kidogo, lakini sisi tukaibuka kwa sababu ya kujituma kwetu, lugha tunazozitumia, tumewafanya wateja wetu kuwa marafiki zetu sana. Kwa hiyo wameshageuka kuwa ndugu. Lakini kwa nini wanapenda huduma zetu? Ni pamoja na hiyo unayoiuliza wewe. Sisi tuna mfumo wa kutengeneza price list. Kwa unaponitafuta au ukamtafuta mtu mwingine, tunakutumia price list ya kila kitu ambacho sisi tunakiuza. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo wewe ukiniuliza daktari unauza bei gani, notebook unauza bei gani, mimi sikujibu notebook, nakwambia nakutumia bei ya vifaa vyote tulivyo navyo. Na pale kwenye price list kuna carton inaeleza ina pisi ngapi ndani na bei yake ni kiasi gani. Unataka pisi utachukua total amount, utagawanya, utapata kwamba kwa pisi ni bei gani, kwa dozen ni bei gani, kwa carton ni bei gani.
Sawa.
Kwa hiyo ni mfumo ambao tumeutumia kwa muda mrefu na tutauendeleza zaidi. Na tumempata ambassador ambaye mnamuona kwamba amechangamka, eh?
Sana.
Ya akili zimelala hapa.
Sana. Yaani za kutosha.
Kwa hiyo tutakuja kufanya vitu vikubwa zaidi, ataendelea kutushauri nini tufanye.
Yeah, na nataka pia tuje tuanze kuuza pia vitu kwa mnada.
Kwa hiyo
Yaani tunakaa pale tunapiga mnada
yeah.
Yes.
mtu, yani hatuachi hela.
Hamna hela.
Safi.
Umeelewa chief?
Yeah.
Hiyo nzuri.
Chief, that's a
Si unaona sasa?
Umeipenda hiyo boss?
good idea.
Yeah.
Unaona kama hivi?
Kaa dukani pale tunaenda live tunapiga.
Idea nzuri kabisa.
Na pia jambo lingine niwaambie, angalia tu uongozi. Umeelewa? Muangalie meneja anavyoonekana. Kijana kweli tuna kampuni inaajiri watu ambao ubongo bado una function. Muangalie HR. Ukimwona tu hata nguo aliyoivaa unaona ni ya mahusiano, yani unaona rangi yake yani inaonyesha ni mtu ambaye anasikiliza shida za wafanyakazi na kuzitatua kwa wakati. Kwa hiyo mkurugenzi mnamuona pia, mnaona, mnaniona brand ambassador.
Wanahabari, jamani, mimi ni mwanahabari mwenzenu Maimartha. Nimekuja hapa nikiwa kama shuhuda, mteja namba moja ambaye tayari nimekwishawahi kutumia bidhaa za Mwangaza, na moja kwa moja kwa namna hii napeleka salamu kwa Watanzania kwa kuwaondoa hofu kuanzia vyuo, mashuleni, wizarani, mitaani, wafanyabiashara. Wanasema mali bila daftari hupotea bila habari.
Kujua.
Naam, sasa ni wakati wa kwenda kisasa kabisa, na kama ambavyo amezungumza brand ambassador Masanja, kazungumza jambo jema sana kwamba Mwangaza, niko na bosi hapa pembeni. Mwangaza wanatupeleka kisasa, tukitaka mambo ya kidijitali tunapata, tukitaka masuala ya books na kadhalika tunapata. Lakini siku hizi shule tofauti, vyuo, maofisi mnatengeneza kalenda. Jamani, hapa unapata kalenda Quality kabisa, na tunajua tunaelekea January, tunaelekea Disemba, matayarisho ya mapema kabisa yanahitajika. Kwa hiyo ni watoe hofu jamani, wanasema gari bovu linavutwa na gari zima. Gari zima limekuja, Mwangaza ndio hawa hapa, tuwapokee kwa mikono miwili, tumuunge mkono brand ambassador Emmanuel, Pastor Emmanuel. Jamani, na waondoa hofu. Haya ni mambo kwa ushahidi.
Asante. Haya ndio maneno yangu ya mwisho siku ya leo, mkurugenzi. Tunaenda kwenye sikukuu, ma Christmas yanakuja. Makampuni haya makubwa yanakuwaga na package za Christmas kwa ajili ya wafanyakazi wao. Nazungumzia mataasisi makubwa, NGOs. Jamani, sisi kama Mwangaza tuko tayari kuwaletea huo mzigo kwa ajili ya watu wenu. Makampuni ambayo mimi nafanya kazi kwa mfano na Vodacom.
Yes.
Vodacom inakuwaga wakati wa Christmas inakuwaga ina zawadi hivi kwa ajili ya wafanyakazi wake, wateja wake.
Christmas. Yeah.
Sisi kama Mwangaza tunawaletea huo mzigo kwa vile mnavyotaka, hata mkitaka uje na majina ya watu wenu tutafanya hivyo kwa uhakika. Tunaenda kwenye haya masherehe, hatutaki kampuni ifanye kihuruma huruma, kinyonge nyonge, wakati Mwangaza iko hapa. Tumewaahidi bei unachukua Tanzania, lakini kwa bei ya China. Nini tena kingine? Mungu awabariki sana mkurugenzi, kama liko lingine la kuongezea tafadhali. Mimi yale ambayo nilitamani Watanzania wasikie wamesikia.
Asanteni sana, naomba.